Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Leo tunakufikishia taarifa ambayo inamhusu PATRICK GERRALD, kijana ambaye ni msanii wa sanaa za uchoraji kutokea jijini Mbeya. Siku za hivi karibuni Gerrald ama PATRICK GERRALD amejipatia umaarufu mkubwa kutokana na ubunifu aliotumia katika sanaa ya kuchora mchoro wa picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amevalia ushungi wenye rangi ambazo zinashabiana kabisa na bendera ya Tanzania. Patrick amefunguka pia na kuelezea kwa nini aliamua kutumia bendera ya Tanzania kwenye ushungi huo tofauti na picha halisi ambayo ushungi aliokuwa umevaliwa na rais ulikuwa na rangi nyekundu, lakini yeye akaotoa ushungi huo na kwenye picha akauonesha ushungi wenye rangi yenye bendera ya Tanzania.
Kwa majina naitwa PATRICK GERRALD, ni msanii wa sanaa ya ubunifu, yani uchoraji. Nimechora picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kwanza nampenda. Hiyo ni pointi ya kwanza. Nimemfuatilia toka ameapishwa mpaka sasa, ni mama anaenda vizuri sana, anaongoza vizuri, ni mama mwenye hekima, ni mama mwenye busara, na nimefuatilia sana utendaji wake wa kazi kwa kipindi kifupi, ni mama anafanya vizuri sana. Kwa nilivutika kwa utendaji wake wa kazi, nikaamua nifanye sanaa ya uchoraji kupitia ule mvuto ambao niliupata. Kiufupi, watu wengi wanajiuliza sana kuhusiana na ubunifu nilioweka katika ile picha, bendera ya Tanzania. Kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hajawahi kuvaa bendera ya Tanzania. Hajawahi. Kwa hiyo ule ulikuwa ni ubunifu binafsi ambao niliufanya na ndio kidogo umekuwa umefanya vizuri, umesababisha picha yangu imefahamika hivyo. Lakini nini maana ya kuweka bendera ya Tanzania? Nimeweka bendera ya Tanzania kuashiria kwamba mama tayari ameyavaa yale majukumu. Kwa ile bendera inaashiria ni kwamba amevaa yale majukumu ya taifa. Ndiyo tafsiri yangu hasa ya mimi kuweka yale mawazo yangu katika ile picha.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni David Nyembe pamoja na Cosmas Muririe.